Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh, mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Mpaka nipata kigugumizi.
Kwa nini? Nado.
Mimi nimeambiwa Idi Nado.
Wewe umekuwa Idi Nado?
Yaani nikasema hivi Idi Nado huku kuna Idi Nado huku.
Eh. Hamna, hilo jina tu.
Vipi lakini ndugu yangu?
Namshukuru Mungu.
Tuambie namna ambavyo unaitazama ligi kuu soka Tanzania bara.
Ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu, lakini ligi ni ngumu kila siku unaona mechi zinazidi kuwa zinakuwa tafu. Kila timu iko vizuri. Lakini sisi tuko vizuri zaidi. Tunazidi kuongeza jitihada kwenye mazoezi na mapungufu kidogo ambayo tuko nayo, na imani mechi zinazofuata tutafanya vizuri zaidi.
Ni ngumu kiasi gani kukutana na mechi back to back Yanga Simba?
Yanga Simba ilikuwa ni mechi, ilikuwa ni ngumu, lakini Yanga na Simba ni timu kubwa. Zilikuwa ni mechi ambazo zipo karibu, lakini kwetu sisi tulichukulia yaani kawaida. Japo tunaweza timu tunaziheshimu, lakini sisi tumechukulia matokeo ya mchezo yeye. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu hao wa Simba, nazungumzia Simba sababu jana Simba ndo wametufunga. Tuna mechi nao ya pili. Kwa hiyo nashukuru. Laiti ingekuwa ndo mechi ya mwisho ningeumia sana, lakini ndio maana tunakutana nao tena, mambo yatakuwa sawa.
Kisasi ni kisasi.
Kisasi wameanzisha ubaya. Wenyewe ubaya ubwela. Wameanzisha ugomvi mkubwa sana. Wameanzisha ugomvi.
Kwa hiyo mnaenda kulipa ubaya ubwela.
Yaani hawa hawaponi. Wakija Arusha hawatapona.
Nini zaidi kinafanya TRA mnajiamini sana hasa mkiwa katika uwanja wa nyumbani?
Sisi tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri na tunafuata maelekezo ya mwalimu wanaotuambia, na tuna mwalimu mzuri pia. Kwa hiyo yani kiufupi hata sijui nizungumze nini, lakini natamani yani ndio hivyo, siku hazirudi nyuma.
Hii inatoka rohoni.
Natoka rohoni. Sasa sana sana imeniumiza sana.
Umeumia sana jana kupoteza. Nini kimekuumiza zaidi katika mchezo wa jana?
Yaani mchezo jana kilichoniumiza zaidi mimi kupoteza. Sikutaka kupoteza ile mechi. Lakini ndio imetokea vile. Kwa hiyo tutalipa kisasi.
Mmepoteza, lakini mmepoteza kwa mabao mengi, matatu. Pengine hicho unazungumziaje?
Nazungumzia hapo kwenye matatu. Usikazie sana.
Mmetoka kutoa sare.
Kwenye matatu usikazie sana. Hapo kwenye matatu usikazie sana, kwa sababu hapo kwenye matatu hapo inaumiza, lakini hapo kwenye matatu hapo watakaporudi tena, mimi narudia tena kusema watakaporudi tena Arusha, nyie mtakuwa mashahidi.
Namna unavyokiona kikosi cha Simba pengine jana kimecheza pale, nini hasa kinafanya ujiamini na kutazama mechi ya nyumbani mnawaweza?
Jana kama uliangalia mechi jana vizuri, kuna muda umeona sisi kuna muda tulikuwa tuna nini sana, tulikosa tu vitu vidogo. Yaani kuna umakini kidogo tulikosa tu kwenye kushambulia, lakini uliona timu jinsi gani tulivyocheza nao, uliona? Kwa hiyo ile ilitokea vile. Simba ni timu nzuri na tunaiheshimu sana, wana wachezaji wazuri, wako vizuri, lakini pia sisi tuna wachezaji wazuri. Sisi wenyewe ni yaani tuko vizuri. Kwa hiyo yale makosa ambayo tuliyafanya jana wakatuwazibu, tunaenda tutarekebisha yale mazoezi kwa muda ambao tunao kufanya mazoezi. Tutakaporudiana nao tena, wale hawatakuwa na bahati.
Pengine jana mlikwenda mkiwa mnatazama matokeo yapi zaidi?
Jana tulikuwa tunakwenda na matokeo ya kushinda. Ndio tulichokuwa tunacho wachezaji wote.
Kushinda.
Tulikuwa tuna kushinda. Ndio ilikuwa iko hivyo.
Pengine mliuona udhaifu wa Simba mapema na mkaamini mnakwenda kushinda mechi hiyo?
Ndio. Tuliangalia mechi zao. Tuliangalia baadhi ya mechi zao. Simba ni timu nzuri kama ninavyokuambia. Kwa hiyo tulivyoangalia mechi zao ziko jinsi zilivyokuwa, mwalimu aliona yani atuelekeze vipi kwenda kucheza na ile timu. Na sisi nia yetu ilikuwa sio kwenda kwamba wenyewe watufunge, tulikuwa tunaenda kushindana nao. Kwa hiyo ndio imetokea vile, tumekubali matokeo, lakini tutakubali, tutarudiana nao tena. Hiyo tukikutana nao tena ndio tutajua sasa inakuwaje. Lakini tukikutana nao tena nadhani nyinyi mtakuwa mashahidi. Wakija Arusha pale sijui itakuwaje.
Pengine mchezaji gani
Labda waombe tena mvua inyeshe kama juzi, kama ilivyoonyesha hapo nyuma.
kwa ile mvua iliwaokoa?
Ile mvua iliokoa. Kwa sababu wala si ile mvua. Ya. Yaani tungewapiga wale.
Walikuwa wanakufa kwa goli ngapi?
Ya. Walikuwa wanakufa goli kama goli 3.
Kwamba hizi za leo basi mlikuwa nyinyi mngeanza nazo.
Serious. Sasa jana ndo yani kitendo cha mvua kunyesha tulivyokuja huku ndo wamefanya vile, lakini wale dawa yao ni ndogo sana. Dawa yao
Ya, timu kama Simba, Yanga wao wanasema wana ugenini.
ni kweli, lakini sasa Yanga sio wamekuja kule. Si mnaona Yanga alivyoenyeka? Si uliona?
Wanasema Yanga yupo unga.
Alikuwa unga, si ndio? Na hata jana Simba si umeona kuna muda naye kuna muda tulimkamata. Basi vibaya. Si uliona mwenyewe? Sasa kama Yanga alikuwa vile, Yanga yeye tulimkosa kosa. Yanga tulimuonea kama kahuruma fulani, yani tulimkosa kosa. Lakini sasa hao Simba wakija itakuwa, kwa sababu Simba ametangaza ugomvi jana, kutufunga vile imekuwa Bifu lishakuwa kubwa.
Kwa nafasi yako unaocheza, labda mchezaji gani unamtazama ni hatari kwako, hata ukiwa unaingia uwanjani unatazama huyu lazima leo nikabato naye, hasa ukianza na Simba?
Kwa nafasi ninayocheza mimi? Mimi nacheza winga.
Mchezaji gani hatari sasa unasema huyu leo lazima hapa hapite, afanye nini? Afurukuti.
Kuna huyu bwana huyu nani huyu? Huyu mgeni wa Simba huyu nani? Winga huyu wanamuita Aura. Yeah, Aura.
Kwa nini Aura?
Aura mchezaji mzuri. Aura mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia ni mchezaji mzuri. Aura na ule mwingine anacheza pembeni naye jana nimewaona. Libas, wale wachezaji wazuri. Kiujumla Simba wana wachezaji wazuri. Wana wachezaji wazuri, lakini kwa yule mimi ndo namuona mchezaji ambaye ndo alitusumbua hata jana sana. Yeah.
Kama mchezaji sasa malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi ya klabu si ya timu ninayochezea.
Kama mchezaji.
Malengo yangu binafsi. Mimi na malengo mengi.
Ndio natamani kuyajua ni yapi?
Malengo yangu nizidi kusogea mbele kila siku, nizidi kuimprove kama mchezaji, nifikishe malengo ambayo yani nifikishe malengo ndoto, yani kuna unajua mchezaji unakuwa na kama una ndoto. Sasa mimi na ndoto, yani natamani nisaidie klabu yangu nizidi kupanda juu zaidi. Yeah.
Role model wako ni nani?
Cristiano Ronaldo.
Bongo ayo?
Bongo. Bongo yupo Samatta.
Samatta.
Yeah.
Kwa nini Samatta na sio wengine?
Samatta mambo aliyofanya. Samatta mambo aliyofanya kwenye nchi, mpambanaji. Yeah, Samatta ana heshima yake. Kwa wachezaji ambao sisi tumekuwa tukimuona, Samatta ana heshima yake. Kuna kashafanya mambo mengi. Yeah, kwa hiyo yeye ni mfano kwetu. Ndio maana nasema ni role model wangu kwa sababu nafuata nyendo zake, vitu anavyofanya, yani hivyo alivyo fighter ananifanya mimi nizidi kuongeza jitihada zaidi ya kuwa kama yeye.
Kama mchezaji kuvaa nembo ya Taifa Stars huwa mna feel nini?
Ni heshima kwa mchezaji, ni heshima na ni ndoto ya kila mchezaji. Kwa hiyo ukivaa jezi ya timu ya taifa lako, yani kwenda kuipambania nchi ni kitu ambacho ni kikubwa. Yani ni kitu ambacho ni kikubwa. Kwa kila mchezaji nadhani ndoto yake ni hiyo ya kupambania, yani ni heshima kama mchezaji na pia ni malengo ya mchezaji kupambania nchi. Maana hata mimi natamani kupambania siku moja niitwe nipambanie nchi. Ni heshima kwa mchezaji na ni moja ya malengo ya mchezaji. Yeah, kila mchezaji anakuwa na malengo hayo.
Nini unawishi siku moja nembo, umevaa nembo ya taifa au umebeba logo ya Taifa Stars, unatamani kwenda kufanya? Na unasema hiki kama siku nitaingia, mguu wangu utaingia katika timu basi nitafanya.
Hapo unauliza swali. Hapo nini nitafanya kwa sababu hapo nishavaa nembo ya nchi. Wajibu wa nembo ya nchi ni kuitumikia. Yaani ile nembo unaitumikia. Kama sasa hivi nimevaa jezi nembo ya TRA, na maana mimi naitumikia TRA, si ndio? Sasa ninavyoitumikia nchi, yani natamani kufanya mambo makubwa. Yaani nifanye kitu ambacho kitaonesha kweli kwamba napambania timu kama mchezaji. Yeah. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho natamani sana siku moja hivyo. Na jitihada itakapokufikia wakati kuna mambo kidogo hayajakaa sawa, yatakapokaa sawa kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri. Nashukuru sana pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.